Naam, ikiwa leo ni Oktoba 22 mwaka 2020, tukupitishe sasa kwenye chapa za leo, habari ambazo zimechukua uzito katika magazeti ya leo, nikiwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, lakini pia gazeti la Nipashe.
Mkononi mwangu ninalo gazeti la Majira, lakini pia gazeti la Uhuru.
Moja kwa moja sasa nianze na gazeti la Mwananchi, habari kuu ikisomeka patashika ya mawakala, malalamiko yaibuka kuhusu kuhamishwa vituo vya kuapisha, waapishaji kutoonekana ofisini, watano wafa ajalini wakienda kuapishwa, tume ya uchaguzi yaongeza siku 2 hadi kesho. Habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine hapa ikisomeka wadau wapendekeza mkakati kuwaondoa omba omba. Habari zaidi katika ukurasa wa 14. Na daftari la mpiga kura Zanzibar hadharani. Habari zaidi katika ukurasa wa 24. Hilda, tuangazie sasa gazeti la Uhuru kabla tujamalizia gazeti la Mwananchi.
Katika gazeti la Uhuru kwa siku hii ya leo, habari hapa inasema Dr. Magufuli apokewa kifalme Kilimanjaro, wananchi wa muomba radhi kwa kuchagua upinzani 2015, aahidi kuvifufua viwanda vyote vilivyokufa mkoani humo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari picha ikionyesha wananchi wakimshangilia mgombea urais kwa tiketi ya CCM Rais Dr. John Magufuli alipohutubia mkutano wa kampeni katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Habari nyingine inasema kuwa Mwinyi asema wapinzani Zanzibar wameshashindwa. Habari hii katika ukurasa wa pili. Mambo sasa aonya ole wake atakayejiingiza nchi kwenye machafuko. Habari hii katika ukurasa wa 6. Lakini pia viongozi wakuu wa Kiislamu bara na Zanzibar wakemea uchochezi wa kidini. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali kujenga reli ya kimataifa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay. Habari katika ukurasa wa 8. Habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru inasema Malecela ataka wagombea wanaoeneza siasa za udini watoswe. Habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia majaji mahakimu waagizwa kumaliza kesi zote za mirathi ifikapo Disemba katika ukurasa wa 6.
Na maneno hayo ya Malecela. Na tuangazie sasa, tumalizie gazeti la Mwananchi alafu kisha tuelekee gazeti la Mtanzania. Nikimalizia gazeti la Mwananchi, habari nyingine hapa inasomeka daftari la mpiga kura Zanzibar hadharani. Habari zaidi katika ukurasa wa 24. Habari nyingine hapa ikionyesha takwimu zikiwa zinaonekana hapa. Idadi ya majimbo ya ubunge yanayogombewa nchi nzima ni 264. Milioni 2.19 ni idadi ya wapiga kura katika uchaguzi huu kwa mujibu wa NEC mwaka huu. 80,155 ni idadi ya vituo vya kupigia kura nchi nzima, lakini idadi ya kata zote ambako uchaguzi mkuu utafanyika nchini ni 3956. Naam. Wagombea urais wazidi kuchanja mbuga. Habari nyingine hiyo ikisomeka katika ukurasa wa pili katika gazeti la Mwananchi. Habari nyingine hapa inasomeka mashahidi 28 kumkabili anayedaiwa kumuua mkewe. Habari zaidi katika ukurasa wa 3. Habari nyingine, mvua ya neema kwa wakulima wafugaji yaja. Habari zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja pia nielekee katika gazeti la Mtanzania ambapo habari kubwa ikisomeka JPM akoshwa na mapokezi Moshi, agusia wapinzani walivyoanza kugombana wao kwa wao, ahidi neema kwenye viwanda. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Habari nyingine hapa inasomeka anayetuhumiwa kuua mke na kumchoma kwa mkaa aeleza mazingira ya mauaji. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Kizungumkuti mawakala NEC yaongeza muda wa kuwaapisha, Chadema watoa kauli. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Habari nyingine ikisomeka serikali ya waonya viongozi wa dini wanaotumia majukwaa ya kisiasa kufanyia kampeni. Habari zaidi katika ukurasa wa 5. Fati aweka rekodi ya mchezaji kinda Barcelona. Habari hiyo utaipata pia zaidi kwenye mbilinge za michezo. Naam, Hilda, ndo hayo katika gazeti la Mtanzania.
Lakini katika gazeti la Majira tukihitimisha chapa za leo, habari hapa inasema Dr. Magufuli asema amani itawale, awataka Watanzania kuidumisha, kuwapuuza wenye dhamira ya kuchochea vurugu, ataja atakavyotumia miaka 5 ijayo kuvifufua na kuanzisha viwanda. Askofu Shoo, mashehe warejea wito wao wa upendo, mshikamano. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema ajali ya ua mawakala wanne Chadema katika ukurasa Wa 4. Lakini katika ukurasa huo huo wa 4 habari zingine zinasema CCM yafunika Pemba, Rais Shein awaonya, lakini pia NEC yaongeza muda kuapisha mawakala. Habari hizi zinapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine zinasema serikali yazindua kiwanda kingine uchenjuaji dhahabu katika ukurasa wa pili. Habari ikisema nyingine inasema mashahidi 28 simu 4 kueleza mume alivyomuua mkewe da. Lakini habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Buyoya ahukumiwa maisha gerezani, habari katika ukurasa wa 19. Kuna habari picha hapa katika chapa ya Majira inasema ikimwonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akiwaelekeza wapiga kura katika jimbo la Mwanga jinsi ya kumpigia kura yeye kwa kuweka alama ya tiki pamoja na mgombea mwenza makamu wa rais Samia Suluhu Hassan jana hiyo katika mkutano wa kampeni za CCM.
Naam, Hilda, habari katika gazeti la Nipashe sasa ndilo tunaloliangazia. Habari kuu ikisomeka vilio kila kona, viapo vya mawakala, NEC yaongeza muda zaidi, wengine wapoteza maisha wakienda kuapishwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na wa nne wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Viongozi wa dini watoa msimamo wa uchaguzi. Habari zaidi katika ukurasa wa tatu. Na hapa habari picha kimeonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akizungumza na mwenyekiti wa chama cha TLP Augustine Mrema baada ya kumvalisha kofia ya CCM eneo la Himo mkoani Kilimanjaro. Magufuli aahidi kufufua viwanda. Ukurasa wa pili ndio habari hii inapatikana zaidi, huku mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu yeye amegeukia kuimarisha uchumi. Habari zaidi katika ukurasa wa pili. Maalim Seif atoa sharti kukubali matokeo. Habari zaidi katika ukurasa wa tatu. Ni sharti gani hilo ametoa ili akubali matokeo? Utapata zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Na ndivyo tunavyohitimisha chapa za leo na Hilda, kidumbwendumbwe hicho cha uchaguzi. Tunaona habari nyingi hapa ni habari za kiuchaguzi wakati ukiwa katika ngwe ya lala salama zikiwa zimesalia siku 5 kuelekea kwenye uchaguzi.
Siku hizo 5 zinahitimishwa siku ya Jumanne saa 12 jioni. Kampeni zitakuwa zimefikia sasa mwisho ama kikomo chake. Tunasubiri tu kufanya uamuzi tarehe 28 ya Oktoba mwaka huu 2020.
Inshallah.
Tunamwomba Mungu.
Naam, Hilda tukihitimisha naye chapa za leo, tuende mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde, bado tuko nayo kwenye Morning Trumpet.